Diamond Simba Chibu D Chibu Dangote, kama jinsi ambavyo tunamfahamu, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava, na pia aliaga kwamba anaelekea Gambia kwa ajili ya kuweza kufanya show, na tumeshuhudia bwana, show imeenda vizuri sana, yani show imefana ile kinomanoma. Tumeshuhudia baadhi ya picha mbalimbali pamoja na video mbalimbali, warembo kibao kule wakimlilia mzee mzima Diamond na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba Gambia sio nchi kubwa, ni nchi fulani tu hivi ndogo sana, na huwezi kuamini kwamba ina watu milioni 2.5 hivi. Sio nchi kubwa, ni nchi ndogo sana. Kwa hivyo Diamond alienda kufurahia na mashabiki zake ambao wako kule. Tulishuhudia kitu kikubwa ambacho alikifanya, aliimba nyimbo zake nyingi na mashabiki waliimba na yeye. Kwa hivyo ngoma ilikuwa ni safi sana kule Gambia na vitu kama hizo, na mashabiki walio wengi sana wamefurahia baada ya kuona video mbalimbali za mzee mzima Diamond akiwa na perform, huku warembo kibao akiwa wanamlilia kwa kufurahia kwa mara ya kwanza kumuona mzee mzima na Diamond. Wapo watu ambao wakimuona Diamond huwa mpaka wanazimia, na ukiangalia kwenye video hiyo hapo ni kwamba kuna baadhi ya warembo ambao wameanguka kabisa baada tu ya kumuona mzee mzima Diamond. Walitamani sana kumuona, na siku ya jana bwana ikawa ni siku nzuri sana kwao kwa kumuona kwa mara ya kwanza mzee mzima Diamond. Nikimaanisha kwamba kuna watu ambao ilikuwa ni mara yao ya kwanza kumuona Diamond, kwa hivyo walianguka kabisa, kwa maana kwamba ni kama walipata surprise fulani hivi, kwa hivyo wakapata mshtuko. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunafahamu kwamba kwa mzee mzima Diamond katika baadhi ya show zake nyingi sana ambazo anazifanya, kuna baadhi ya watu ambao wanaanguka kwa jinsi ambavyo wanamuona mzee mzima Diamond, walikuwa labda wategemei kumuona na vitu kama hizo. Kwa hivyo pia Gambia bwana, kuna watu baadhi ambao pia nao waliweza kuanguka baada ya kumuona mzee mzima Diamond. Sio jambo la kushangaza kwa sababu Diamond ni Simba, ni msanii ambaye ni adimu sana kwa baadhi ya nchi na vitu kama hizo. Kwa hivyo baada ya kubahatika kwenda kule Gambia, tukashuhudia show ilikuwa ni kubwa sana, mashabiki walijaa kiukweli. Mwenye sifa bana apewe tu sifa zake, kwa sababu wanasema kwamba mnyonge mnyongeni ila haki yake mpeni. Diamond alifanya kitu kizuri sana ambacho tunafahamu kwamba hamna msanii wa Bongo ambaye amewahi kukifanya. Wapo wasanii wengi ambao wanatamani kufanya kama kitu ambacho amekifanya mzee mzima Diamond. Kwa hivyo bwana, sifa tumrudishie mzee mzima Diamond bwana. Wanasema kwamba mnyonge mnyongeni ila haki yake mpeni. Amefanya kitu kizuri sana ile kinoma noma. Bwana mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, mimi kwa hilo sina la ziada. Lakini nikukumbusha tu kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako, andika subscribe na kisha turn on notification, na baada hapo utakuwa umetisha ile kinoma noma.